Wote uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kim Media? Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya uwanja wa burudani ili kuweza kupeana habari na stories zinazo trend kitaa. Na leo ndani ya simulizi za watu maarufu duniani na kuletea historia ya aliyewahi kuwa rais huko nchini Uganda, si mwingine ni Nduli Idi Amin Dada almaarufu kama Butcher of Uganda. Na hili jina lilitokana na kwamba alikuwa ni katili sana. Kabla ya kuendelea na historia hii, nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification, bila kusahau kushare, kulike na kucomment. Nikurudishe nyuma kabisa, mnamo mwaka 1928 Mei 17 katika kijiji cha Koboko nchini Uganda alizaliwa mtoto mmoja, mamake akiwa ni Mlugbara na babake akiwa ni Mkakwa, akilelewa katika kijiji hicho hicho cha Koboko na mamake pekee. Alipokea elimu ya dini ya Kiislamu na elimu ya dini ya mazingira ama elimu dunia, lakini alibobea zaidi katika elimu ya dini ya Kiislamu na kuishia darasa la 4. Na ikumbukwe ya kwamba baba wa huyu mtoto alikuwa ni Mkatoliki aliyehamia Uislamu mnamo mwaka 1910, akibadilisha jina akijiita Amini Dada na kumpa mwanaye jina hilo hilo Amini Dada. Na hapo ndipo tunakuja kumpata kiongozi katili nchini Uganda kuwahi kutokea bara la Afrika, akijiita Nduli Idi Amin Dada. Baada ya miaka michache ya shule na kazi ndogo ndogo, mwaka 1946 Amini aliajiriwa na afisa Mwingereza wa jeshi la kikoloni, jeshi hilo likijulikana kama King's African Rifles ama KARI. Aliajiriwa akiwa kama msaidizi wa kazi za jikoni huku akiendelea kupokea mafunzo ya kijeshi. Na baadaye Nduli Amini Dada alidai ya kwamba alilazimishwa kwenda kuhudumia huko Bama katika vita kuu ya pili ya dunia. Mwaka 1947 alihamishiwa Giligili, Kenya, na mwaka 1949 alitumwa kwenda kupigana na waasi wa Somalia. Embu tusikilize kidogo hotuba aliyoimwaga Nduli Idi Amin Dada kwa wafuasi wake, akiwashauri kwamba wasinywe pombe kwa kupindukia kwa sababu hawatoenjoy, pia ni hatari kwa afya.
I must be frank to you and I tell you this, because also to drink and over drunk, it is not very good. You will not even enjoy more, because you will not even have sense. But if you drink very little, you feel very happy, very proud, and you talk to your people. That will be, I'm just advising you.
Huyo ndiye Butcher of Uganda, kiongozi katili kuwahi kutokea bara la Afrika huko Kampala, Uganda. Tunaendelea na historia yetu. Nduli Idi Amin Dada aliendelea kupanda vyeo vilivyopatikana kwa Afrika katika jeshi la Kari, na muda mfupi baada ya uhuru alipewa cheo cha luteni, na mwaka 1962 akawa kapteni. Aliendelea kupanda vyeo mwaka hadi mwaka, na mwaka 1963 akawa meja. Mwaka 1964 akawa makamu mkuu wa jeshi. Mwaka 1965 akawa mkuu wa jeshi, na mwaka 1970 akawa mkuu wa shughuli zote za kijeshi huko Uganda. Na alipandishwa cheo na waziri mkuu wa kipindi hicho Milton Obote. Baada ya kuwa na supreme power na kuheshimika na wanajeshi wote huko nchini Uganda, Amini Dada alitumia nafasi ya safari ya Obote kwenda nje ya nchi kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola na kutoa mamlaka ya serikali mnamo tarehe 25 Januari 1971. Na hapo ndipo Uganda iligeuka kuwa jehanam kwa wafuasi wa Obote na wale waliompinga Amini, na pia vikongwe ambao walionekana hawana faida kwa kiongozi huyu katili. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kim Media, tunaendelea kuchanja mbuga, ila usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii ya kiongozi katili kuwahi kutokea Uganda, kwa sababu ni vitu vingi sana hatujavijua kuhusiana na kiongozi huyu Nduli Idi Amin Dada. Ni hapa hapa Kim Media. Just subscribe ili uweze kuenjoy zaidi. Kwa heri.